Hii leo Februari 1 mwaka 2022 ni siku maalum na ya kipekee kwa watumiaji wa barabara ya Ali Hassan Mwinyi na ile ya Barack Obama baada ya kukamilika kwa ujenzi wa daraja jipya la Salender maarufu daraja la Tanzanite kwa asilimia 100, na siku hii ya leo rasmi watumiaji wa daraja hili wameanza kulitumia.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles Mseti Marwa CM.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, nakaa Mikocheni.
Mikocheni.
Ndio.
Sasa hivi unaelekea wapi?
Sasa hivi naelekea kazini.
Kazini.
Ndio.
Wapi?
Na naelekea Kariakoo.
Aha. Baada ya kufunguliwa kwa daraja hili unaona fursa gani hasa kama mtumiaji?
Kitu cha kwanza nachokiona ni kwamba itapunguza foleni. Kitu kingine cha pili naona kwamba ni sehemu moja hapo kama ya utalii kwa hapa Tanzania. Kwa kweli mambo ni mazuri. Yeah.
Hebu tueleze shauku yako ilivyokuwa kabla ya kufunguliwa kwa daraja hili.
Yaani mimi nilikuwa na shauku kubwa sana, ndio maana leo nimeamua kuandika historia kwamba leo linafunguliwa tarehe 1, lazima nipite kwenye hili daraja niandike historia kwamba kizazi kinachokuja nieleze kwamba lilipofunguliwa mimi nilikuwa wa kwanza mojawapo wa kupita katika hili daraja.
Kwa kweli, hebu tueleze hasa hapo awali hali ilikuwaje kabla ya kufunguliwa kwa daraja hili?
Kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu unakuta jamu ni kubwa. Kama sasa hivi tukifika hapo daraja la hapa njia panda ya kwenda Kinondoni na sehemu zingine unakuta traffic lazima awepo ili tuweze kupita, lakini leo hilo hali itakuwa imeondoka. Naona Dar es Salaam inazidi kufunguka. Tunamwambia mama rais wetu wa Tanzania ajenge yale maflyover 11 tuliyoambiwa hapa Dar es Salaam.
Wacha bwana.
Yale yakijengwa Dar es Salaam itakuwa best.
Na hizi ni picha za juu zinavyoonyesha namna ambavyo daraja hili limekuwa kivutio kikubwa katika jiji la Dar es Salaam. Hebu litazame daraja hili linavyoonekana katika picha za juu na namna ambavyo litakuwa ni kichocheo kikubwa cha maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.